Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Reuben, jiandae Mheshimiwa Zaituni na jiandae Mheshimiwa Simon ambaye ana dharura.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu, Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati yetu ya bajeti, kamati ambayo ina dhamana ya kuisimamia wizara hii ya fedha. Kwenye majukumu yetu pamoja na maeneo mengine, tunasimamia mafungu mbalimbali kwenye wizara hii, ikiwemo fungu la hazina, huduma za mfuko wa jamii, idara ya mhasibu mkuu wa serikali, msajili wa hazina, deni la serikali, kitengo cha kudhibiti fedha haramu, tume ya pamoja ya fedha na wizara ya fedha yenyewe. Sasa leo nataka nizungumzie fungu moja katika haya, fungu namba 6, idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti zetu hizi ambazo tumekuwa tukizijadili hapa, mara tu baada ya kuzipitisha, serikali inakwenda kutekeleza bajeti hizi, na kule zinakokwenda jicho letu pekee ambalo tunalitegemea ni wakaguzi wakuu wa ndani kwenye halmashauri zetu, lakini na kwenye taasisi mbalimbali za serikali zinazopokea fedha kutoka kwenye bajeti hii tunayopitisha. Mwaka jana 22/23, kwa maana ya mwaka huu wa fedha unaoishirizia, fungu hili, fungu 6, kwa maana ya idara ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, tulimpa fedha bilioni 7 milioni 889 laki 1 na 84, na mwaka huu tumempitishia bilioni 9, imeongezeka kidogo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha fungu hili kuliongezea fedha ili likafanye kazi zake za ukaguzi. Tumewapa bilioni 9 milioni 927 na elfu 4. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tukafanye mapinduzi kwenye idara hii ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ili jicho letu kwenye fedha za umma likaongezeke. Lazima tuifanyie mapinduzi idara hii ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Mapinduzi ya kwanza ambayo tunatakiwa tuyafanye ni ya kimuundo. Lazima tubadilishe muundo. Nitatolea mfano. Wakaguzi wetu ambao wako kwenye halmashauri zetu wakishafanya ukaguzi wao, wakamwandikia mkurugenzi akajibu na wakuu wake wa idara, wakapeleka kwenye kamati ya ukaguzi na wakapeleka kwenye kamati ya fedha, ripoti yao moja kwa moja wakiiandika inakwenda straight kwa idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ukichukua maripoti yote ya nchi nzima yakapelekwa moja kwa moja kwa mtu mmoja, pamoja na kwamba ni taasisi, hawezi kuwa na uwezo wa kuyachakata yote na kutupa majibu. Hawezi kuwa na uwezo wa kuyachakata yote na kuchukua hatua. Tunachopendekeza na ninachoshauri hapa, huu muundo lazima tuubadilishe. Lazima tuwe na mkaguzi mkuu wa ndani ngazi ya mkoa, ili sasa wale wa wilayani wakishachakata taarifa zao na kuziandikia taarifa ikatue pale mkoani. Na ukishakuwa na mkaguzi mkuu wa ndani kwenye kila mkoa, definitely itakulazimisha kuwa na ofisi za kanda. Kwa hiyo wa mkoa atazichakata za mkoa mzima, halafu atasubmit kwenye kanda yake, halafu wale wa kanda ndio wapeleke kwa mkaguzi mkuu, kwa mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali.
Taarifa.
Kwa kufanya hivyo,
Taarifa.
Taarifa.
Taarifa hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji anaendelea kuchangia vizuri sana.
Nataka nimpe tu taarifa hapo anapopaona kwamba patengenezwe au pawe na wahasibu wakuu, wakaguzi wakuu wa ndani wa mikoa. Nataka kumpa taarifa hawa wapo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, ni makatibu tawala wasaidizi ukaguzi wa ndani wa mkoa, lakini hawana kazi hiyo, wana kazi kukagua wilayani na ofisi ya rasi tu. Kwa hiyo wapo hawa, wapewe majukumu ya kwenda kusaidia watendaji hao wa halmashauri kwenye ukaguzi.
Mheshimiwa Reuben, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa na ninachokisema hapa, tunataka tufanye marekebisho kidogo. Yule Chief Internal Auditor kwenye ofisi ya mkoa aendelee kubaki pale, kwa sababu kila afisa masuhuli lazima awe na internal auditor. Yeye abaki pale afanye mambo yake hayo ya kumwangalia rasi, afanye mambo ya kumwangalia dasi. Sisi tunamtaka mkaguzi wa ndani mkuu mkoani ajitegemee kabisa, separate na yule wa pale kwa rasi. Lengo ni kwamba yeye aconsolidate zile zote za wilaya zote ndani ya mkoa na kuzichakata. Na kwa muundo huo tukishakuwa kwenye mkoa, kila mkoa una mkaguzi mkuu wa ndani, definitely itatupeleka kwenye ofisi za kanda ambazo nazo zitachakata, halafu ndo zimpelekee sasa mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Tukifanya hivyo tuna ensure mambo mawili. La kwanza, kwenye ukaguzi kinachomata ni ubora wa taarifa, ubora wa taarifa, ubora wa taarifa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepata quality assurance, lakini tutakuwa tumepata quality control. Lakini si tu hivyo, tutakuwa tumeifanya kazi ya mkaguzi mkuu CAG, Chief Auditor and Controller yule, kazi yake itakuwa ni rahisi sana anapopita. Na kazi yake ikiwa rahisi itakuwa accurate, lakini wakati huo fedha zetu za wananchi tutakuwa tumezilinda. Na CAG akishakuwa na kazi ndogo, tutataka sasa serikali imuongezee fedha nyingi ili yeye awe anafanya real time audit, real time audit. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanikiwa kuzuia majambazi yote yaliyopo ndani ya mfumo wa serikali ambayo yanaiba fedha zetu. Tutakuwa tumefanikiwa kuzuia watu wote ambao sio waaminifu ambao wanaiba hela zetu. Na kwa maana hiyo taarifa ya CAG itakuwa inakuja ikiwa safi na hela za wananchi ziko salama. Utoaji wa taarifa wa wakaguzi wetu wa ndani, utoaji wa taarifa, moja ya eneo ambalo lazima tulifanyie maboresho, kwamba mkaguzi wa ndani mathalan halmashauri ya Handeni mjini anaandaa taarifa yake, halafu anaipeleka moja kwa moja kule kwa mkaguzi mkuu, kwa mkaguzi wa ndani mkuu. Taarifa yake anaipeleka moja kwa moja, halafu mkaguzi mkuu yuko chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Kwenye ukaguzi huu tunapokagua kuanzia kwa wakaguzi wa ndani, tunamkagua na huyo katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Yaani hatuwezi wewe unajikagua mwenyewe, unajiletea mwenyewe, alafu taarifa unazikaa nazo. Alafu kuna tabia ya watu wakipelekewa hizi taarifa za ukaguzi wanazipiga polish, wanazing'arisha ng'arisha hivi, zinawafurahisha furahisha, alafu wanakaa nazo. Haitaki kuwa hivyo. Tunachotaka taarifa ikitoka kwa internal auditor wetu wa halmashauri iende kwa yule internal auditor wa mkoa, ikitoka kwa yule wa mkoa iende kwenye kanda, halafu iende kwa katibu mkuu kiongozi, Paymaster General, yeye apewe taarifa tu, kwa sababu ndio anayekaguliwa pale. Fanyeni hayo mapinduzi. Na msipofanya haya tutaamini kwamba mna nia ovu. Msipofanya haya tutaamini mna nia ovu ya kuendelea kufuja fedha za Watanzania. Taarifa zote za kikaguzi na taarifa mbalimbali za wachambuzi wa mambo ya kikodi, ya kikaguzi, ya fedha za wananchi zimekuwa zikionyesha kwamba tumekuwa tukipoteza trilioni 4 mpaka 5 kila mwaka kwa kuibiwa ibiwa tu kwa sababu ya mifumo kama hii. Mapinduzi ya pili ambayo tunataka tuyafanye ni wakaguzi kuwawezesha kuwa conversant, kuijua mifumo inayotumika kwenye taasisi zetu. Mifumo kama vile GPG, mifumo kama vile PlanRep, MUSE, ule unaotumika kwenye afya, TANEPS, na sasa tunaubadilisha kuwa NeST, na ule wa Tausi, na mifumo mingine mingi ambayo inatumika.
Mheshimiwa Reuben, mfumo wa time uko tayari.
Oh.
Mheshimiwa Zaituni,
Naunga mkono hoja na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
jiandae Mheshimiwa Simon.